Wambura Gesongo kutoka Makerero Ward, Migori County. Mimi nilikuwa naomba serikali ituweze kutusaidia jambo mawili ama matatu. Kuna baadhi ya wakulima tulijiandikisha kwa mbolea, lakini mpaka leo hii hatujapata message. Tulipojaribu kwenda kufuatilia kule tuambie tukodi ambapo tulipojaribu kuweka tukufanikisha. Jambo la pili, kwa naomba serikali katika upandaji wa mbegu, tumezoea hizi mbegu za East Africa ambazo ni Seedco na zinginezo kina Duma, ndio tunazofanya hapo kwetu vizuri. Mbegu za kama kimfano hybrid hapo kwetu haiwezi kuhimili changamoto za, lakini changamoto tunazopitia katika hizo mbegu, tuko tunaomba serikali angalau itujali. Kilo 2 ya mbegu pakiti moja tunanunua shilingi 700 mpaka shilingi 800. Na tunapopeleka shambani hizo mbegu nakuta inapanda, haiwezi kuchukua sehemu kidogo tu na malizika. Jambo la pili, tunaomba serikali angalau itujali. Maeneo ya Kuria hatuna kitu tunachoita cash crop, ni hiyo mahindi tu ndio tunayotegemea. Lakini tunapofika wakati mahindi ya kutoka nchi jirani ama kokote kule kuja Kenya yanakuta yanakuwa na bei ya juu zaidi kuliko ya kwetu. Tunakovuna ya kwetu hapa chini yanakuta tunakuta kilo tunauza shilingi 30, 45 ndio mwisho. Lakini pale tunakuta mpaka shilingi 70 kilo. Tuko tunaomba serikali angalau itujali na sisi wakulima ili tuweze kuhimili tupate pesa kupeleka watoto shule. Kimfano hiyo mahindi utanunua mbegu, utanunua mbolea, pesa kupeleka mtoto shuleni utabaki ni vile vile. Na waleo hii pasipokuwa na kisomo ni sawa na bure. Kwa sababu huwezi kupeleka mtoto leo aende shule saa 10 amerudi nyumbani ametuma pesa. Tuko tunaomba angalau serikali ndio imetusaidia sehemu kama kimfano mbolea imetuletea, lakini itujali. Soko la mahindi la kuuza soko hatuna kabisa. Itakako tujali vitu kama hivyo, angalau tutakuwa tumepiga hatua moja na kusogea kwa.